Leo nitafundisha kuandaa presentation kwenye Microsoft PowerPoint ambayo nitafundisha kuweka transition na animation. Tayari PowerPoint ipo, placeholder ya kwanza itanibidi niandike neno presentation kwa sababu ndicho ambacho nataka kukifanya. Baada ya hapo, placeholder ya pili nitaandika title ya kile ambacho naenda kukipresent. Kwa mfano mining, mimi nafanya presentation yangu, nitaandika mining ventilation kama title yangu. Baada ya hapo nita press enter. Baada ya press enter itanibidi niandike ints, lakini ints lazima ziwe in terms of Roman. Kwa hiyo lazima niende kwenye paragraph kwenye ribbon ambapo nitakuta kwenye sehemu ya paragraph of nitachagua kile ambacho nakihitaji kwa ajili ya kuweka Roman. Hapo ni sehemu ya paragraph, kwa hiyo nitachagua sehemu ya kuweka Roman. Hapo nitachagua Roman ambayo nitahitaji mimi ambayo ni nzuri kama hiyo ya star. Baada ya hapo nitaandika hints zangu, cooling air ya pili nita press enter and then nitaandika ya pili ambayo itakuwa ni ventilation. Baada ya hapo nahitaji kurupandisha juu ili nisiache nafasi kubwa sana, kwa hiyo nita press alafu then nita drag na kurelease pale ambapo nataka kufanyaje kuweka maneno yangu. Placeholder ya pili pia nitaifanya the same kama nilivyofanya placeholder ya kwanza, nita drag na kurelease. Tayari ipo katika eneo ambalo ninahitaji na naweza nikaifanyia editing kama ambavyo inafanyika editing ya kawaida. Baada ya hapo, ili niweke animation lazima cha kwanza kabisa nina highlight maneno ambayo natakiwa yafanyiwe animation. Nakuja kutafuta sehemu hapo wameandika animation pale juu, imeandika sehemu, kuna sehemu imeandika animation, insert na vitu vingine, review, preview. Kwa sababu nataka animation lazima nichague neno animation. Animation ni hizo hapo tayari zimekwisha kuonekana. Kwa hiyo nitachagua animation ambayo ni better kwa ajili ya kuweka kwenye neno langu presentation. Nita place arrow ambayo iko chini kwa ajili ya kupata more animation. Nitachagua ambayo ni best kati ya hizo, kuna existing, kuna interest, kuna emphasis animation kama zinavyoonekana kwa nyuma. Hiyo ndio nimechagua kwamba ni best animation kwenye neno presentation. Baadaye nakuja kuona kwamba itakuwaje kwenye nikiwa nafanya presentation. That's how it will be. Then baada ya hapo naenda pia ku highlight maneno mengine kama nilivyofanya hivyo kwa ajili ya kuweka animation kwa kila sentence. Sentence ya kwanza ambayo ni nitawekea pia animation kama ilivyo inavyoonekana hapo. Nitafanya step kama ambayo nimefanya kwenye presentation. Hints pia nitaiwekea animation yake, nitai highlight, nitaweka animation kama inavyoonekana. Then cooling hair pia nita highlight kwanza. Baada ya ku highlight, then nitaenda kuchagua the best animation. Ventilation pia the same. Hivyo ndivyo tunavyoweka animation kwenye presentation, na hivyo ndivyo inavyoonekana nikiwa na present. Mining, ventilation, hints, cooling air, ventilation. Baada ya hapo nakuja kuongeza slide nyingine kwa ajili ya kuendelea maneno mengine. Kwa na place na left click, baada ya hapo na right click kwa ajili ya kuchagua neno new slide na add slide nyingine. Slide nyingine itakuwa na vitu ambavyo Placeholder ya kwanza nitaandika cooling air kama insi ya kwanza ambayo nitakuwa na deal nayo. Baadaye placeholder ya pili itanibidi ni define na kuelezea cooling air na vitu vingine vitakavyokuwa vinahusika na cooling air. Ndio kama hayo maneno yote hayo yanahusika na ku explain what is cooling air. Maneno ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kikorea, kwa hiyo huwezi ukaelewa, yanaelezea what is cooling. Baada hapo pia itabidi pia niweke animation kwa nita highlight. Baada ya ku highlight nitaenda kwenye animation, nitachagua the good one and then nita apply kwenye cooling air also, nita apply the good one, nita highlight and then nita apply the good animation kama hivyo na apply. Maneno ambayo yanaelezea cooling pia yote nitayawekea animation at the same time baada ya kuya highlight. Then nakuja kuonesha kwamba itaonekana vipi nikiwa na present. Nakuja kwenye upande wa transition, kwamba transition ikiwa inatoka side moja kwenda side nyingine inaonekana vipi, ndo kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa inaonekana, lakini katika step zake itanibidi ni click kwenye slide ambayo nataka ibadilike, alafu baada ya click nitaenda kwenye transition pale juu, nitaklik transition, nitachagua transition iliyo nzuri na bora zaidi. Ndio kama hivi ambavyo inaonekana baada ya kuapply transition kwenye slide ya kwanza. Tayari slide ya kwanza ilikuwa nimeshaweka animation zake, ndio kama inavyoonekana nikiwa na present. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu pamoja na kutoa comment na kunifollow kwenye blog kwa ajili ya kupata video nyingi na tutorial nyingi ambazo zinaelezea jinsi ya kutumia kompyuta. Asanteni.